Na naona nimekuja hapa kama pressure imepanda. Babu wao alifanyiwa, nani alifanyiwa, sitaki kuhusika, siko Linda Mwananchi. Hata watu wakipigana wang'oe meno, wang'oane meno, mimi siko huko. Mimi yenye nataka kuzungumza ya kwamba Kenya hii inarudi kwa Mjaluo na Mluhya.
Wachini.
Sisi ndio tuko na siasa ndogo sana. Lazima tujiulize, una support serikali kwa manufaa gani? Unapinga serikali kwa manufaa gani?
Gani?
Vitu mbili tofauti, faida na kwa nini unapinga hiyo serikali. Kwa sababu nimegundua ya kwamba hata viongozi wote ambao ni Wajaluo wengi wao wana support William Ruto kwa sababu handout ambao wanapata kwa serikali ya William Ruto.
Yaani tumbo.
Secondly, wengi wetu majority wale ambao wako one term wana support hiyo one term kwa sababu hawakupata handout kwa William Ruto.
Sasa wanarudi kwa tumbo.
Hiyo ndio kenye wanafanya kubwa. But mimi maskini nikuja hapa two term. Mimi maskini nikikuja hapa one term. Lazima useme hii one term yangu sababu ni hii. Two term yangu sababu ni hii. Na hii inaenda kwa Mluhya na Mjaluo. Tusipochunga another 100 years.
Kabisa.
Tumeibiwa, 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 tumeibiwa.
Shimo.
Na ile ya uchungu zaidi, tunapangwa na watu ambao wamekuwa wa serikali hata juzi hawakutusaidia mahali popote. Afadhali hii wenye wako serikali afadhali, kwa sababu kuna sama maendeleo tunaona. But wenye wanapinga, unapinga serikali kwa sababu ipi? Kwa sababu Gachagua ametolewa kwa serikali.
Ai.
Kwani wewe pia unatoka Nyeri?
Mwambie.
Unatoka wa Munyoro?
Wachinegi.
Then umeweka sasa ni uhasama kati ya Mluhya na Mjaluo. Sababu ipi? Mimi Mluhya akipata niko sawa.
Kabisa.
Mjaluo akipata niko sawa.
Hey.
Mkalenjin akipata niko sawa. But Mlima Kenya siko sawa.
Sawa. Hata mimi.
Ukweli.
Hiyo ndio reality, my friend. Wacha vitu weke paranjwa. The same people walinyang'anya Raila Odinga 2007. Si tulikuwa Kenya ama tulikuwa Kenya?
Bado tunalia mpaka saa hii.
Ah, tulikuwa ama tulikuwa?
Tulikuwa hawa wakora hawa wanyama hawa.
Tulikuwa tu hapa Nairobi.
Mtu ametunyang'anya kwa meza, mchana peupe.
Hey. Asubuhi.
Ruto akaleta noma.
Hey.
Ruto akaleta noma, Ruto akapelekwa wapi? Hey, kwa niaba ya Mjaluo na Mluhya. Hiyo tumesahau.
Kabisa.
Raila angekuwa president, si Mudavadi angekuwa deputy wake.
Kabisa.
Kabisa.
Then tumesahau kwa haraka kwa sababu tunafuata viongozi ambao wana meleko, hawana miguu.
Tambo tumbo yao.
Mimi nauliza swali rahisi. Tuko na Machakos, tuko na kaunti ambayo inajulikana Makueni County.
Kabisa.
Tuko na kijana ambaye ni senator, miaka 3 kama anatembea. Kuna kampuni ya juice. Ni kampuni ipi huu kama amesema huu unajiita komando? Kampuni gani amesema?
Hakuna hata ya maji.
Kampuni gani huu kama amefanya? Ameleta. Allocation ni mingi. But unauliza governor, wewe kama governor ndio Ruto ni mbaya. Nimekubali Ruto ni mbaya. Yeye ni mtu mzuri.
Hey.
Atuongoze na mfano mwema. Kampuni gani hata ya kuuza kuku?
Hata ya kuchinja tu.
Then uko hapa umeingia umeweka feeling mbele. My friend, mimi ninauliza simple question.
Wachinegi.
Kama unapinga Ruto wewe ni governor, uniambie nilipewa 10 billion, nimejenga kampuni ndio hii.
Ehe.
Hakuna.
Imeajiri watu 20 ama watu 30.
Ehe.
Mjaluo Mluhya.
Wachinegi.
Ninarudi hapo.
Wako hapa.
Ni sisi ndio tuko na shida kwa sababu tunafanya siasa yenye haina maendeleo, siasa inaina mguu, siasa
Yes.
Ehe.
inaina haina kichwa.
Sasa kiwete.
Tuache hii, tuache feelings ndugu yangu.
Ya Migori.
Sifuna ni sisi tumempea mandate. Akichaguliwa shida hakuna.
Ehe.
But tunauliza mheshimiwa, we uko mbele. Mimi nataka kuambia Mjaluo na niambie Mluhya wazi.
Tume
Eh.
Hii Linda Mwananchi ni mali ya Uhuru Kenyatta Muigai hapa anatoka Gatundu hapa.
Hapo hapo tu.
Hapa hapa tu.
hapa
Gatundu ka.
Uliza swali rahisi. Ni nini huyu mama Pauline Njoroge anatafuta nyuma ya Sifuna?
Pauline Dalila.
Ni nini anatafuta kwa Sifuna? Kwa sababu kwao wamejua wako na kiongozi mmoja ambaye ni Mkabila Gachagua, hakuna Mkenya anataka kumsikia.
Hakuna. Huyo huyo tu.
nyumbani
Anataka kutumia Muluya anatembea, anataka kutumia Bukusu Sifuna kwa mambo ya political mileage kivyao kama jamii.
Hey.
hatutakubali.
Then Muluya kwa hapo unapiga makofi Sifuna mtoto wetu.
Ati unapiga oh, ati nyota yetu.
Tawe
Bwana, ninarudia. Pauline Njoroge ni Mbukusu.
Pauline Dalila.
Wachini watu wache kudanganywa ndugu zangu.
Ule ni Mkongo.
Huyu ndio Uhuru Kenyatta amedanganya Raila Odinga hapa juzi ndio Sifuna.
Tukiona.
Tukiona
Sasa amegeuka, Wajaluo wamekataa, wamenunua Wajaluo wawili. Mmoja ako na pesa ya county ameshinda kufanya.
Ehe.
Mwingine pia ako hapa analia, sijui alinyang'anywa mic, bado analia hapa.
Moja ako nyuma hapa. Oh.
mwingine anaomba kama tumsifu.
Oh.
Hao ni Wajaluo wawili wamenunuliwa na Uhuru Kenyatta. Mwingine governor, mwingine mbunge.
Masimeli.
Haya, ameenda Western, angalia the same. Mwingine senator, mwingine governor. Draw.
Oh. Sort sort.
Si draw. Then hao ndio wanatusumbua akili yetu. Hatupumui kama Wajaluo.
Kabisa.
Hatupumui kama Waluhya. Wamechukua pesa Uhuru Kenyatta na gunia.
Hey.
Wanatupiganisha sisi, my friend. Tuwache kudanganyana ndugu yangu.
We are not boarding. We are not boarding that.
Uhuru koma bwana.
Tuwache kudanganyana.
Today.
Mluhya na Mjaluo tuwache kudanganyana. Turudi kwa two term.
Hey.
Mahali tuko. Hii two term mahali iko pia kuna shida kubwa sana kwa Mjaluo.
Mali pesa iko.
Yes.
Kabisa.
Kubwa zaidi.
Hey.
Uliza Wanga, Nyawang'aya.
President sema yote.
Mama mdogo.
Haya sawa. Ruto two term governor.
Hey.
Eh?
Sawa wewe simama kwa kitu yako.
Hey.
Hakuna nothing.
Hajawa. Peke yake. Hajawa.
Na ugali
Koma Wanga.
Uliza Nyawang'aya ndio Ruto two term, mimi naunga Ruto term, but Nyawang'aya simama hapa.
weka mawe kama
Umetenganisha
Wewe kama governor,
stadium.
Hey.
pesa ya wana Homa Bay, tuambie kenye umefanya naye.
Hey.
Mchele aero.
Ah.
Ajawa tupu, ajawa, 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 Wangla.
Kai wadagi.
Tuwezi kudanganyana. Akikuja kwa podium ati Ruto two term, Ruto two term.
Itaketho gavana.
Wanga one time.
My friend, we know very well sisi kama jamii wa Jaluo, William Ruto ni two term.
Wanga one time. One time gava. Eh, wachinegi. Kabisa.
But Governor Mjaluo one term.
One time, Wanga.
Wanga!
Wanga mtupa.
Wanga one time.
Wacheni mchezo my friend.
One time.
Ruto mia linda kucho.
Hapo umeongea kama watu 20.
Wacheni mchezo my friend.
Wanga lazima aende nyumbani.
Wakati unauliza, unajua watu wengi wanasupport governor, hawajui governor anapata pesa ngapi. Twende kwetu Migori County, 12 billion every year.
Hey!
Hey.
Ingia Homa Bay.
Chiro tuo maler.
Hiyo ndio pesa Migori inapata pesa mingi kwa Luo Nyanza. 12 billion. Hiyo ni pesa ya Migori County.
Wa.
Ingia kwa Nyawang'aya 8.7 billion.
Allocation. Hey.
Twende Kisumu 7 point something billion.
Hey.
Nataka kampuni
Twende tukimbie Siaya 7 6.6 billion.
Hey.
Iko kwa record every year. Plus ushuru ambao wanasanya.
Hey.
Wewe unafuata governor kwa sababu hujui pesa ngapi anapewa national government. Then uko hapa unataka kutetea huyu mjambazi ambaye anaibia Mjaluo, then
Hatutawafuata nde.
Hey.
anakuambia Gachagua ndio mbaya. Tatizo ya Mjaluo sio Gachagua.
Wadagi
Tatizo ya Mjaluo ni Mjaluo kiongozi mwenzake. Hiyo ndio tatizo. Tatizo ya Muluhya ni kiongozi Muluhya.
kabisa. Ile one man
Unaweza kudanganya ndugu yangu. Mimi sina shida na Gachagua, niko na shida na Gachagua kwa sababu mambo ya ku incite watu kusema sisi. But mambo ya shida ya Mjaluo ni viongozi wetu.
Hey bwana.
Hakuna mahali Kikuyu inaingia, hakuna mahali Mkalenjin inaingia, hakuna mahali Mpwani inaingia. Shida ya Mjaluo ni hawa viongozi wetu.
MP to
Maana ndio.
Unasikudanganye.
Orengo
All governors Luo Nyanza, ninarudia wote, include Professor Peter Nyong'o, wote my friend.
Anyang' Nyong'o.
Mpakuchilo.
Muda sikudanganye ndugu zangu. Unaona hii siasa, ati wewe unakuja hapa unaambia mambo zako, ati uliza governor, governor pesa ngapi unapata? Juzi tu niliuliza mtu ya governor, akamwambia rafiki yangu, niambie governor wako anapata pesa ngapi? Anajibu hiyo sio ujinga, usiulize ujinga kwa sababu yeye hajui, yeye anapenda governor.
Nawe
Hakupaka na yeye kwa kiti.
Mimi hakuna governor sasa convince Luo Nyanza wote. Nikipea debate hakuna, nitawaambia 30% ya 12 billion ni hii. Sawa governor, niambie kwa sababu katiba inasema 30% ni ya maendeleo. 30% kujenga barabara, kujenga hospitali, kuweka dawa, hiyo ni ya maendeleo, hailipi bill.
Hey.
Hiyo ni maendeleo. Then unaambiwa sasa sisi kama jamii, tatizo yangu ni Mkikuyu. Sina shida na Mkikuyu.
hatutapiganishwa
Sina shida na Mkikuyu ndugu yangu. Tuache kubebewa akili. Shida yetu ni viongozi wetu. Therefore
mbaya mbaya.
Watarekebisha.
2027 hii nasema Wesa ndio bado sijajua ni nani tunasimama na yeye. Sijui ni Atwoli, sijui ni Oparanya sasa ndio si mbaya zaidi.
Atwoli tosha.
Oparanya sasa ndio hawezi. Oparanya ndio sasa ni ODM moja, hapo ndio hawezi zaidi.
Nyal.
Mtu ako na cooperative, sasa hivi Waluhya sasa angekuwa na pesa kwa mfuko.
Wanalialia hapa.
Eh? Mtu ako na cooperative, Mali imefanya Mkisii amekuwa tajiri.
Hey.
Bwana.
Kwani Mkisii amekuwa deputy president hajakuwa, president hajakuwa, cooperative mali Oparanya. Badala inspire Muluya atie baada tuwaambia anataka kuwa deputy president.
Wanakupigia sisi kuli kelele hapa.
Prolawi.
Bwana, tuamuke Muluya Mjaluo.
Hey.
Tuache siasa duni duni.
Gari
Hii siasa haitatusaidia jamii yetu, haitatusaidia. Wacha kuingiza feelings kwa siasa.
Wachoro.
Shida ya Babu na Sifuna na Tembea, wakipenda wauane. Hiyo sio issue yetu.
wamalize kivyao.
Wako na pesa yetu na watu hakuna maendeleo wanatufanyia.
Leta maendeleo.
Wakipenda wauane, I don't care.
Hey.
Saa hii wamenunuliwa, wamewekwa kwa box moja.
Na Uhuru Kenyatta
Wanapigania pesa.
Rudisha pesa.
kabisa kwa gunia.
Mimi ndio supremacy.
Hey.
Mimi protocol sitaki. Mimi nataka protocol.
Ai.
Mimi naingia wapi kama mchukua bunduki?
Pesa ya Uhuru.
Lazima ufuate protocol
Pesa ya Uhuru ndio anafanya kazi.
Shida yenu ya kwamba hawa viongozi wetu shida yao ni moja tu.
Eh.
Hawana haja na jamii. Wako na haja na kabila zingine.
na mfuku.
Hiyo ndio shida kubwa. Mheshimiwa Rais, ukitegemea kura wa ODM asubuhi utakuwa umepatikana Sugoi.
Ruto. Tutakupeleka.
Ukitegemea kura ya ODM ati wakuletee kura kwa meza, mtu yenye ajui kura yake, mtu kama Junet, Junet ajui hata kura yake ajui na hana kura,
Ruto piga hesabu ingine.
Kwa maana hata pita.
na ndiye anataka kupanga William Ruto.
Nyumbani.
Anapangaje rais?
Chapa hiyo kazi sasa, chapa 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 chapa.
Anapangaje rais?
Hey.
Ai.
Junet anataka kupanga Ruto kivipi? Anapangaje? Hajui kura yake.
Ongea.
Wanga mwenyewe hajui kura yake.
Hajui. Hata mimi sina yake.
Orengo mwenyewe hajui kura yake.
Ajui kura yake.
Hajui. Mimi niko tuna ya Ruto peke yake.
Ochilo mwenyewe hajui kura yake.
Anajua. Kila anajua.
Wewe tulia bro.
Lazima katete.
Siasa inakuja 2027.
Sawa, president.
Tuwache kudanganyana ndugu zangu.
Sema ukweli leo.
Mheshimiwa Rais, usiwahi Ruto usidanganywe.
Dawa ya ukweli.
Ruto usidanganywe.
Sema.
Ati unategemea kura ya ODM. Hao watu watakuangusha. Mheshimiwa Rais.
Hawana kura. ODM hawana kura.
Watakuangusha.
Fanya kazi na president yetu.
Watakuangusha saa 12. Watakuangusha Mheshimiwa Rais.
Correct.
Hao watu hawajui kura yao.
Huyu ndio Simba.
Hawajui. Hawajui Mheshimiwa Rais. Tujipange rais na watu. Hapa nje si rahisi vile rais.
Ni kubaya.
Si rahisi vile.
Ni kubaya.
Si rahisi.
Tam.
Si rahisi. Jambo langu ya mwisho. Kuna bonoko moja ambaye anakula watu sana.
Hey. Ni nani huyo?
Na hii ni kitu ambayo imehusika hadi mwananchi. Unapatanga uko na lawyer. Huyu lawyer anakuibia. Maybe kesi imeamuliwa. Then mtu anakunyonya. Na hii ni kesi ambayo tumeona mara mingi Kenya. Wajana bado mimi sio bado sitaki kuhusika.
Hey.
Na wao pia wako ndani kwa sababu maybe Obado aliwapeana pesa akadanganya tunaenda kutengeneza hii kiti kuwe sawa. Watu kama hao, wewe pia uko sawa Mike. Uko sawa.
Hey, uko sawa?
Wanapewa pesa, wanakuconvince hakuna kitu afanyika.
Wanararua. Hey.
Kuna former police commissioner Bernard Hinga.
Hey.
Bernard Hinga alikufa. Akaja bibi. Bibi pia ni Isabel. Bibi akakufa. Kifo ya bibi haijulikani amekufaje.
Hey! Nyaka wange.
Pili, huyu Bonoko ambaye ni lawyer, huyu lawyer Bonoko. Huyu Bonoko lawyer Bonoko hii, huyu lawyer Bonoko huyu. Ye mwenyewe ukiuliza mali ambayo uko nayo umepata wapi?
Ajui.
Baada ya bibi ya Commissioner Hinga kukufa. Hajulikani mali ametoa wapi. Isabel amekufa. Wewe mwenyewe lawyer Bonoko. Eh?
Hajui atiku.
Bwana, wacha tusungumuze vitu jinsi ilivyo.
Kabisa. Taja jina yake.
Lazima tuweke vitu paranjwa.
Kabisa.
Tuweke pamoja.
Uwezi ibia mtu.
Parangwa.
Tuwezi bwana, my friend. Wache mambo ya kudanganyana hivi bwana. Lazima tuweke vitu sawa.
Hey.
Lawyer anaitwa somebody Magati.
Magate.
Mayo.
Eh? Huyu lawyer, ukiuliza lawyer, wewe ni lawyer ndiyo. Hii mali yako baada ya huyu Isabel kukufa na commissioner police Bernard Hinga kukufa, wewe mwenyewe pesa yako hizi umepata wapi baada ya hii kifo ya watu?
Ichunguzwe.
Kijana Hinga aonekane amekuwa zombie, anakula cocaine
Hey.
Na muguka.
ndiye asiulize mali yake. But huyu ni lawyer, amesimamia mali yenu. Commissioner Hinga alikuwa na mali, bibi amekufa kigafla baada ya yake, baada ya bwana yake. Sasa mali haiko, watoto wanateseka.
Mtu ni lawyer, lawyer huyu sasa amekuwa na pesa mingi.
Rudisha pesa. Ai, jakuo.
Justice kwa watoto.
My friend, hii nataka kuambia JC ambayo anasimamia malawyers.
Kabisa.
Lazima tufanye kazi chini ya sheria. Tumegundua kwamba Kenya tuko na malawyers wa kora, tena maconmen zaidi.
Na ni wakora kabisa. Na ni waizi.
Kabisa.
Hao maconmen wanakon wananchi, hao maconmen wanakon hadi wadosi.
Wanaporaje? Hey.
Wachi.
Hii ndio mahali ambapo tunapoteza kama Kenya.
Kabisa.
Lazima tuzungumuze issue yetu kama Wakenya.
Kabisa.
Narudia,
Rudia.
Sema yote.
hawa maloya wakora juzi si walifanya mgomo kwa majaji, hawakuenda kotini.
Hawa wenyenyezi hao. Kabisa. Eh.
Hata sisi tunataka kuambia JC, tunataka kujua hawa maloya wakora wenzao ambao juzi walifanya maandamano, huyu loya mwenzao mmoja huyu
Eh. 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 Mkora huyu.
lawyer mwenzao, huyu lawyer mwenzao mkora, tunataka kujua kwa nini hajawahi kamatwa.
Huyo.
Magat.
Huyu mkora huyo.
Kwa nini hajakamatwa? Ndugu zangu,
Mang'ati.
Rudisha mali bwana.
lazima tunyoroshe vitu iwekwe sawa sawa.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Wewe Magat, Bwana Magat,
Eh. Jina yako ndio hiyo.
Tumetoa oda.
Bwana Magat,
Muizi.
Oda.
rudisha pesa, na kama sio hivyo
Mporaji. Eh, eh. Kiboko.
utapata cha makuni.
Ni mbaya.
Asante sana, Mungu awabariki.
Takuchinja.